Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, namtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumerejea kwenu kwa sababu hii sehemu za vijijini huwa tuwapata mtihani baada ya mtihani. Leo tuko na mtihani mwingine, na tulikuwa na mchango ambao tulikuwa tunachangia wanawake ambao wako hapa Mukuru kwa Reuben 40, walikuwa wanataka mashine za kushona, na alhamdulillah by now tumepata 64,000 Kenyan money. 64,000 maana yake tumepata mashini moja ni 15,000 15,000, 64 tumepata mashini nne. Alhamdulillah tunashukuru. So lakini kuna dharura imekuja juu ya hiyo ambayo ni dharura kubwa, hatuwezi kuiepuka. Dadetu huyu amesimama mbele yenu, amesilimu kama mwezi moja na nusu hivi, lakini amekuja, alikuwa akifanya kibarua mambo ya watchman, wale wanajua mambo ya watchman, yani hii mambo ya security, mambo ya kuchunga. Aliposilimu akawa amefukuzwa katika ile kazi aliyokuwa akifanya. Wakati ameenda amevaa buibui yake akafukuzwa. Na sisi hatuna uwezo, huwa tunawatangazia kila wakati, hatuna uwezo wa kumwangalia hivi na hivi. Akawa anadaiwa nyumba shilingi 7,000 anadaiwa. Hata imamu ndio amepigia simu landlord, angalau atusubirie tutalipa hiyo nyumba, kwa sababu alikuwa akifanya kibarua yake ndio apate riski aweze kulipa nyumba na aweze kujiendelesha kimaisha. So amerejea kwetu na sisi hatuna uwezo, na alhamdulillah ametoka sehemu ya Kisii, na sehemu ya Kisii kuna hizi vitu vinakuzwa sana, mandizi na nini. Akawa ako na fikra lau atapata mtaji Muislamu ambaye yuko na uwezo akapata kitu akaweza kuwa ananunua mboga na mandizi na sweet potato ambao hapa tunazitanga ngwashe, yani sweet potato, akawa anaziuza, ataweza kujidumu kimaisha na awe anakuja kusoma hapa, kwa sababu imamu hapa ndo anawashikilia watu wa kusoma, huwa anawafundisha. So Waislamu tukipata dharura kama hii hatuna kwa kukimbilia, isipokuwa turejee kwenu tuwaambie tunusuruni hapa, angalau tuweze kumstiri dada yetu. Ni Muislamu dada yetu, hana mwingine wa kukimbilia. Kwao nyumbani nako ndo hivyo, Allah ndo anajua zaidi. So sisi Waislamu tunakimbilia kwenu, angalau mfanye nusra kwa ajili ya Allah. So tulikuwa tumeonelea, tumekaa na imamu na dada yetu, tukaona angalau akipata hata 50,000, hiyo 50,000 atatoa hiyo 7,000 aweze kwenda kulipa nyumba, itabaki almost 43. Hiyo 43 aweze kujidumu, ajue namna atachukua hizo nini, aweze kuwa anauza, aweze kupata riski yake na aendelee na maisha yake. Muislamu una uwezo, unaweza ukatusaidia tukapata hiyo 50,000, Allah atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Kama huna uwezo, una uwezo wa kutoa 2,000, tupatie hiyo 2,000. Una uwezo wa kutoa 1,000, toa kwa ajili ya Allah. Naye mwingine atatoa 1,000, mwingine atatoa 500. By the end of the day itakuwa imefika hiyo 50,000, tuweze kumkabidhi aweze kufanya shughuli zake na aendelee na maisha yake na akuje apate elimu hapa inshallah. So nampa dakika kama mbili naye atuelezee, alafu ndo tuwakaribishe mashekhe wetu watoe kauli yao. Shika tu na mkono, weka hapo tu kwa mdomo. Haya,
Assalamu alaikum.
alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Before sikuwa nimesilimu, kwa majina nilikuwa naitwa Veronica Morara. Tangia nisilimu naitwa Sulfa Morara. Nawaomba wenzangu Waislamu, nilikuwa shule, after kumaliza shule nikapata kazi hapa town ya kufanya security. After kumaliza hiyo kazi, after nikiwa hapo security nikasilimu. Kusilimu nikafika huko, nikaambiwa hapa hatuwezi ajili watu wenyewe wamesilimika, wamevaa hizo manguo. Nikafukuzwa kazi nikiwa na rent ya 7,000. Sasa nikafungiwa nyumba, nilikuwa nje. Imamu nikakuja nikamwongeneza, akawapigia simu. Akaongea nao, wakafungua nyumba. Nikangoja for meanwhile ndio watume pesa. Na mimi kwangu nilikuwa nawaomba kama Waislamu wenzangu, nimesilimika juzi, nawaomba tu mnisaidie, mnipe bush ili nipate pesa nianzie na biashara kutoka nyumbani kwetu. Kuna vitu zenye sina wanapandanga huko, muweze kunisaidia ili nijiendeleze na kimaisha.
Haya, inshallah inshallah. Haya, Hassan.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Nafikiri kama vile umesikia dada yetu vile mambo ambayo yamemkumba, na hii ni changamoto ambayo inatokea sana kwa watu wale ambao wanaingia katika Uislamu, wanapata changamoto nyingi sana.
Hata sisi unatuona hapa tuliingia kitambo miaka ya zamani, lakini na sisi tulipitia changamoto nyingi. Historia yetu ukipata hata ni kubwa kuliko ya dada yetu, lakini alhamdulillah tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tungeomba Waislamu msaidieni huyu dada, kwa sababu nasikia ni kazi alikuwa ameandikwa, alikuwa anajilipia nyumba, alikuwa anapata pesa ya chakula, lakini sasa saa hii hawezi kwa sababu hana pahali ya kukimbilia. Kila pahali akienda naambiwa sisi hatutaki, tukutaki huko. Kila pahali akienda inakuwa ni hivyo. So yeye ni dada yetu na amesilimu na ni Muislamu na ni wetu sasa. Sasa hatuwezi kosa kumsaidia kama dada yetu. Kwa hivyo ile shida ako naye, ile shida iko naye ndio kuna shida mimi na wewe ndio iko shida niko na wewe. Kwa hivyo ningeomba mchangeni, hiyo ni pesa kidogo, mchangieni aweze kufanya kazi yake. Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu wanaosikia sauti hii, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishai'in, atatupatia mtihani. Katika mtihani ni mwenzetu apatwe na matatizo, tushindwe kumtatulia matatizo yake. Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema watasbihu billahi jami'a wala tafaraqu, itakuwa haijapatikana ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu gani? Kazi ya dawa ina mitihani mingi sana, na hii mitihani haijaanza kwetu sisi. Kumbuka hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal radhiallahu anhu alisilimu akateswa. Hasa kwa sababu Waislamu wakati ule walikuwa wanajua thamani ya imani. Abubakar radhiallahu anhu alijitolea kwa mali yake akamkomboa Bilal kwa mateso alikuwa akipata. Hasa huyu ni dada yetu, tena mwanamke, tena kwao wamemsomesha. Baada ya kumsomesha akamaliza university, unajua kazi siku hizi hakuna, akapata kibarua cha watchman. Baada ya kupata kibarua akaona ni muhimu ajiunge na sisi kiimani, na mavazi ya watchman na mavazi ya Kiislamu nyinyi wenyewe mnajua kwamba ni tofauti, wakamfukuza kazi. Hasa kwa kuchunga imani yake, tumtayarishie mazingira ambayo atamwezesha kuwa anasoma dini yake aielewe na aendeleze maisha yake ambayo tulikaa tukafikiria nianzishe biashara zake, kwa sababu kule kwao ametuambia kwamba wanalima mandizi, maavocado na vitu zingine zingine, anaweza kuwa anaweka order, wanamletea na gari, si lazima aende, ni kubuku tu, wanamletea, anachukua hapo town market, anauza, anatenga muda kuja madrasa. Hivyo ndivyo dini ilienea, kusaidiana, tusiache mwenzetu akadhalilika. Akidhalilika imani yake itadhoofika. Ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu zangu Waislamu, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah fi auna abdi ma kana abdu fi auna akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumsaidia mwanadamu ikiwa mwanadamu mwenyewe yuko tayari kusaidia na wenzake. Wabillahi tawfiq.
Haya, inshallah. So Waislamu, nadhani ujumbe umefika, tujaribu kuwasaidia hawa watu wa kusilimu. Kuna kesi nyingi, lakini ile kesi ambayo inakuwa serious ndo huwa tunawatangazia. Hizi zingine ile tunaweza kuifix tunaifix, lakini ikifika serious, kwa sababu hatuna uwezo mkubwa sisi, hali yetu Allah ndio anajua zaidi. So tunarudi kwenu kwa wale Waislamu ambao huwa wanatutazama na ni Waislamu wanajua kuna leo na kesho akhera, na wanajua wakitoa hawapotezi, wanatoa kwa ajili ya Allah, wanamstiri Muislamu ndugu yao, naye Allah wastiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tutibu maradhi yetu kupitia sadaka. Wewe mgonjwa pale pia toa sadaka kwa ajili ya Allah. Allah amekupa na una uwezo, unaweza toa, toa kwa ajili ya Allah. Hii kutoa nafasi unaipata, kuna siku ambayo itafika wakati malakul mauti anakuja, hautakuwa na time ya kutoa, na ndio utaona thamana ya kutoa, yaani ujira wake ya mtu aliyekuwa akitoa kuwasaidia watu ni ujira mkubwa sana mbele ya Allah. Leo uko na nafasi, uko nayo, wangapi wanafanya israfu? Allah amewapa mali lakini anafanya israfu. Lakini leo ukitoa ukatanguliza mbele ya Allah, ukaweka kwa akaunti, ukamstiri ndugu yako katika Uislamu, Allah wallahi hawezi kukusahau. Na hakuna mja katika waja wa Allah katika tarehe imekuja ati amefirisika kwa ajili aliwasaidia watu ama alitoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi kufirisika. Allah bado anakulipa na anakuzidishia. So Waislamu, ombi letu ndio hiyo, tuweze kumstiri dada yetu. Kila Muislamu chochote ambacho uko nacho, usione ni kidogo au kikubwa ama ngapi, yoyote uko nayo, kama uko na 100 basi tuwekee hapo, tuweze kumalizana na hii issue, tuweze kuendelea na mambo mengine inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya likizo ya siku mbili, nafikiri ni siku mbili, tumerudi tena katika hapa viwanjani kuja kuweza kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu na pia kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Na leo nitaenda moja kwa moja bila kupoteza wakati kwa sababu naye time pia imeenda. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu na niko na kakangu hapa Hata yeye si mgeni sana katika uwanja hizi. Kwa hivyo sijui anaitwaje?
Naitwa Daudi.
Daudi. Jina ya pili lazima, si ndio watu wakujue vizuri.
Voyole.
Boyole. Asante sana, karibu Boyole. Leo ni maswali gani unataka kuuliza Waislamu?
Swali ninataka kuuliza Waislamu, nataka watuambie ni nini ambayo Mtume Muhammad ama Quran inaongelea kuhusu hizi nyakati ambazo tuko.
Oh, Korani kuongea kuhusu nyakati za mwisho.
Hizi nyakati tuko ni nini? Nataka unielezee hizo at least ishara kama hivi inaweza fanya tuone ambao
Ishara za mwisho.
na ambapo zipo saa hii yenye Mtume aliongelea.
Oh. Anauliza angetaka kujua ishara ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliongea kuhusu nyakati za mwisho kutakuwaje. Katika maneno kama haya mengi yanapatikana kwa kitabu kingine cha Waislamu kinaitwa maneno aliyoongea Mtume, inaitwa hadithi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tukihitarifiana kwa jambo lolote turudi katika maneno ya Mwenyezi, kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kidogo kidogo mchomo. Anauliza ni mambo gani ambayo Mtume aliongea kuhusiana na mambo na siku ya mwisho. Yaani mambo hii nyakati hii mambo anaona inaendelea. Kwanza inapatikana katika kitabu Qur'an 42:10, soma.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na mkhtilafiana kwa jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Yes. Sasa hadithi za Mtume kitabu hatujabemba, lakini iko, lakini kutaka nikuelezee naweza kukuelezea. Naweza kukuelezea. Kwanza Mtume kuna mambo ambayo alisema ni mingi sana, hizo signs zile alieleza ambayo itatokea wakati kiama kinakaribia. Alafu nitakuelezea zile 10 ambazo tunangojea. Hiyo ikija, Mtume alisema itateremuka, hii ikiisha dakika kidogo tu ikiisha ingine inaingia. Kwanza zile za mbeleni kidogo alisema, na inatokea saa hii. Alisema utakapoona watu ambao wanachunga ngamia kule Marisafu wakishindana kujenga manyumba makubwa mjini, ujue hiyo ni dalili ya kiama. Utakapoona wale watu wachungaji ngamia wakitoka ndio wanashindana katika miji kujenga manyumba kubwa kubwa, hiyo ni dalili ya kiama. Na hiyo imetokea kwa sasa. Saa hii ni watu gani wanajenga manyumba sana? Si ni huko Dubai?
Oh, nini?
Dubai hizo wanashindana kujenga magorofa. Hata ile nyumba kubwa sana sijui inaitwa Abu Khalifa. Abu Khalifa si ndio kubwa sana duniani. Sasa maneno yale Mtume alisema ya kwamba utakapoona watu wanachunga ngamia wakienda mjini na kushindana kujenga manyumba kubwa kubwa, we ni moja katika dalili za kiama. Akasema ingine ya pili, utakapoona wanawake wanavaa nywele kama ile nundu ya ngamia. Najua nundu ya ngamia hii kitu yake ya mgongo kwa hapa nyuma, wanawake wanatengeneza nywele inakaa kama nundu ya ngamia, basi ujue kiama ndio hiyo kinakaribia. Akasema tena utakapoona unywaji wa pombe umekithiri katika dunia, katika dalili zake. Nakwambia hizo ile ndogo ndogo, lakini wacha nikukutajie hiyo tatu peke yake. Wacha nikuje zile main ambazo tumeambiwa, ambazo ndio tunangoja saa hii. Kitu ya kwanza ambayo itatokea katika dunia hii ni ule nyinyi mnaitaka Antichrist. Si unajua kuna watu nyinyi wa Kristo mnasema kuna Antichrist. Antichrist ni nani? Unamjua?
Mimi namjua kama mpinga Kristo.
Lakini bado hajakuja.
Si Wakristo tunaamini yupo.
Ama alikuja. Mnaamini yuko, lakini hajatokea.
Yupo, lakini watu hawajamtambua vizuri, lakini yupo.
Hawajajua ni nani. Sasa huyo sisi tunamuita Masihi Dajjal. Katika vile Mtume ametuelezea katika vitabu yetu ya hadithi. Huo ni Masihi Dajjal ambaye ako na jicho moja. Ako na jicho moja, hii ingine ni chongo. Ako na jicho moja. Na huyo mtu atakuja duniani, huyo ndio anaitwa Antichrist.
Na kulingana na vile tumeambiwa na Mtume, atakuja atafanya maajabu katika dunia hii kwa sababu Mungu atampa nguvu. Hii mitihani inakuja kwa sababu ya sisi wanadamu, ujeuri wetu na kutokutaka kumjua Mungu. Sasa Mungu anatuletea mitihani mizito mizito. Wale watu watakuwa duniani, Mtume alikuwa anaambia wafuasi wake wale walikuwa naye wakati huo, ombeni Mungu msikue wake wakati hii watu wanakuja. Kwa sababu huyu mjamaa huyo wa Antichrist ambaye sisi tunamuita Masihi Dajjal, atakapoingia hii dunia, kwanza miaka 7 inasemekana hakutakuwa na chakula. Mungu atafunga mbingu 7 years. Hakuna chakula, watu wanakufa nini na nini na nini. Ya pili, atakapotokea huyu sasa, atakuja akisema huo Masihi Dajjal atakuwa akisema mvua inyeshe, mvua inanyesha saa hiyo hiyo hiyo. Unapanda saa hii na unavuna jioni. Unapanda asubuhi unavuna jioni. Alafu atakuwa anatawala hii dunia, atakuwa anatembea na upepo. Atakuwa dakika kidogo ako Amerika, dakika kidogo ako Asia, dakika nyingine ako South Africa, hivyo. Yeye ndio atakuwa atarudi dunia. Baada ya yeye kukaa na kufanya mambo yake ile atakuwa akifanya hapa duniani, na watu wengi watamfuata. Inasemekana watakaomfuata ndio naona Wayahudi wanasema saa hii, wanasema wanangojea Masihi. Ama usikiaje wakisema hivyo?
Haya, ni hivyo.
Eh? Si mnasikia Wayahudi wakisema wanangojea Masihi?
Ni
Si mwingine ni huyu Masihi Dajjal. Na huyu Masihi Dajjal inasemekana watakaomfuata watu wa kwanza watakuwa ni Mayahudi 70,000. The Jews 70,000. Alafu akifuatwa na kabila zingine za Mabedouin, wengine watakuwa ambao wameacha dini ya Uislamu, watawafuata pia wachache. Unasikia? Sasa huyu Masihi Dajjal tunaambiwa atakayekuja kumuua ni Isa ambaye mnamuita Jesus. Tena atamuulia pale karibu na pale Lud, hiyo town ilikuwa inaitwa Lud wakati huo, saa hii ndio inaitwa Ben Gurion Airport. Hapo ndio karibu na Tel Aviv. Hapo inasemekana huu Masihi Dajjal hapo ndio Yesu atamuulia pale. Na hata katika Biblia imesema hivyo hivyo. Lakini sijui kama unaweza soma maandiko. Umeshasoma hiyo maandiko? Kuhusiana na mambo ya Yesu kuja kuua huyo Antichrist.
Yesu akuja huwa Antichrist.
Mesai wewe unasoma Biblia?
Yes, Yesu ndo atakuja kummaliza.
Umesoma wapi?
Hiyo tumesoma katika kitabu cha Danieli.
Danieli ngapi? Nani anajua hiyo maandiko pahali ya Yesu kuja kumuua Antichrist?
Imekuwa Danieli.
Si Danieli, wacha nikusaidie. Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:8. Wacha nikusaidie. Someni hizi, na ndio naona tunaambia kila saa someni. Mnajua at least mnajua mambo mengi. Wathesalonike wa pili 2:8. Huyo ndio anakuja, Yesu ndio anakuja kumuua huyu. Huyu jamaa anakuja na nguvu za Mungu, za kiungu, yani amepewa na Mungu.
Inasema mwalimu wa Thesalonike wa pili 2:8, hapo ndipo atakapofunuliwa.
Unasemaje? Nataka usikize, ngoja kidogo. Sasa hapa nataka usikize hiyo vile atakuja huyo Antichrist huyo, eh?
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
Huo ni mtu muasi, ni mtu muovu.
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
Unasikia nani anakuja kumuua?
Yesu.
Aendelea.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake
Kuja kwake sasa, kuja huo jamaa.
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu, na hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Unaona, watu walikataa ukweli. Sasa Mungu analeta kitu ambaye sasa wale ule atapatwa na wakati huo. Atakuwa akikuja anakuambia unataka nifufulie babu yako. Unasema babu yako, wewe unajua babu yako? Unasema ndio. Analeta mashetani wawili. Mmoja anakuwa mama yako na mwingine anakuwa baba yako. Anakuambia si unaona nimekufufulia mama yako, nyanya yako na babu yako. Anakuambia naamini mimi ni Mungu. Anasema ndio. Sasa wewe ndio kwenda motoni hivyo.
Niulize.
Hiyo ndio maajabu anafanya huyo jamaa Antichrist. Huo ni moja. Ya pili, tuendelee. Kuna watu nyinyi sisi tunawaitaga Yajuju wa Majuju. Yajuju wa Majuju katika Biblia wanaitwa Gogu na Magogo. Hawa ni watu ambao wamefungiwa, inasemekana wamefungiwa katika milima za huko pande ya Russia na China. Watu walikuwa wanakaa hapa duniani miaka ya zamani, walikuwa wanakula watu, wanaua watu, wanafanya uharibifu. Wakafungiwa na mtu alikuwa anaitwa Dhulkarnain. Wakristo wanamuita Alexander the Great, lakini sio Alexander the Great kwa sababu ule Dhulkarnain alikuwa ni mcha Mungu na Dhulkarnain alikuwa ni mpagani. Unaona? Hawa watakuja, watatokea hii dunia. Pia Yesu atakutana na hawa, atakutana na hawa jamaa.
Wakati yake akiwa hapa duniani. Unasikia? Kuna huyo, kuna ingine, kuna mnyama atatolewa katika ardhi, atakuwa akiongelesha watu na kuambia maneno ya Mungu. Unaona? Hiyo ni saini ya tatu. Hiyo ingine ni kwamba kutakuwa na ardhi kubwa sana tatu ambayo itatikisha hii dunia. Moja itakuwa Arabian Peninsula, ingine itakuwa pande ya Europe na ingine itakuwa pande ya Asia. Kiama sasa ikaribia. Ya mwisho kabisa, ziko nyingi, ziko 10. Ya mwisho ile ambayo itakalifanya kiama ikaribie, hii jua tunaona hii, tunaona bado inazama, inazama wapi?
Inazama west.
Inazama west. Sasa siku ya kiama ikaribie itakuwa ikitoka west inaenda east. Itakuwa inatoka west inaenda east huko. Watu wataanza kuulizana wao watakuwa duniani wakati huo, kwani kumekuwaje leo? Wanaona jua inaenda inatoka pande hii inaenda tena pande hii nyingine. Watu wataanza kujua kumeharibika. Watu siku hiyo ndio wataanza kujua kumeharibika. Tension itaingia katika dunia mzima. Jua imetoka pande hii imeenda pande hii. Kwa hivyo wewe omba Mungu, mimi na wewe tusiku wako hii mambo ikitokea. Haya, upande wenu mmeambiwaje? Na kwenyu kuna nini?
Kuhusu wakati za mwisho.
Ya mwisho hata zilikuwa sijamaliza. Hapo wakati ya mwisho watu watapigana. Kutakuwa na vita. Ndio hii sasa unaona ni mwanzo inaanza hizi vita, unaona. Zitakuja kuwa kubwa. Hizi nuclear unaona wakitengeneza hii watapigana nazo mpaka ziishe, watarudia mapanga na mikuki.
Na mishale.
Kwa sababu watapigana na hizo nuclear zote, wapigane ziishe. Hakuna kiwanda kutengeneza bunduki, hakuna kiwanda kutengeneza risasi, hakuna kiwanda kutengeneza nuclear. Watapigana nazo ziishe, watarudia ile mapanga na mikuki. Wanafikiri wakipigana na hizi nuclear kutakuwa na kitu kitabaki duniani? Hakuna. Factory zote kwanza watapigana, huyu anamaliza factory za huyu, anamaliza za huyu. Kwa hivyo huwezi tengeneza ndege, huwezi tengeneza risasi, huwezi tengeneza nini. Watarudia mikuki na mapanga. Hiyo ndio tunajua wakati ya mwisho vile kutakavyokuwa. Yaani kwa ufupi tu, nilikuwa naambia kwa ufupi tu. Swali lingine.
Nilikuwa nauliza huyu kuhusiana na Jibril na nani na Mariam.
Jibril.
Sasa ulisema Mariam hakuwa na mzee, si ndio? Hakuwa na bwana.
Mariam binti Imran. Baba yake anaitwa Imran, mtoto wa Imrani, hakuwa ameolewa na mtu yeyote. Katika Uislamu tumeambiwa Mariam hakuolewa na mtu yeyote, na huyu mnaitaka Joseph ni kazini yake.
Sasa
Huyu mlikuwa mnaitaka Joseph the Carpenter, inasemekana alikuwa ni kazini yake. Katika Uislamu ni kwa tofauti na nyinyi. Lakini nyinyi mnasema Yusufu alikuwa amemuoa nani?
Alikuwa ampoza Mariamu.
Amemposa. Amemposa nani? Mariam. Lakini Mariam kwa mujibu wa Uislamu hakuwa na mtu yeyote ambaye amemposa. Yeye alikuwa anakaa pale Jerusalem katika nyumba ya msikiti ya pale.
Ai, sasa nilikuwa nauliza huyu Jibril alimuingilia Mariamu ili apate mtoto ama ilikuwa aje?
Jibrili ni maneno alilete tu. Alilete maneno akamwambia Mariam, Kwanza walikuja malaika wa kwanza, safari ya kwanza. Alafu sasa safari ya pili ndio akaja Jibrili sasa mwenyewe Gabrieli. Safari ya kwanza Korani inasemaje? Korani 3:45. Sikiza safari ya kwanza ilikuwaje?
Oh, 3:45 anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hiyo ndio safari ya kwanza.
Kumbukeni uliposema malaika,
Sasa hapa malaika ni wengi. Nasikia kwa Korani inasema malaika ni wengi. Sasa wameleta habari kwa Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo, ndivyo vivi hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio. Tulia sasa. Unaona malaika wameleta ujumbe. Wamepea Mariam description ya kwamba utapata mimba, utazaa mtoto, Na jina lake ataitwa hivi na atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ataongea akiwa mtoto mdogo namna hiyo. Sasa ujumbe sasa wameshaleta ujumbe. Sasa mwenye sasa kuleta mtoto sasa. Msikie sasa Qur'ani 19:16. Sasa ndio huo sasa ndio sasa anakuja kukamilishiwa maneno yake. Ujumbe ameshaletewa information kwanza, sasa mwenye kuleta sasa mwenyewe mwenye kuleta maneno ndio huyu. Na huyu Jibril ama Gabrieli, nyinyi mnamuita Gabrieli, ndio alikuwa anatumwa kwa manabii wote. Manabii wote walikuwa wanatumiwa huyo. Huyo ndio mwenye kuleta kila kitu. Na huyo ndio alikuwa anaangamiza. Ukisikia watu wameangamizwa ni huyo. Kama ile kijiji mnasemanga ya Sodoma, zilikuwa vijiji 8 pale, mnasemanga Sodoma na Gomora pale. Hiyo vijiji inasemekana huo Jibrili waliinua ile kijiji, ikainuliwa hivi. Naona vile inachimbwa kitu, inachimbwa hivi, ikapelekwa katika mbingu huko, ikarudishwa chini, chini ya ardhi, ikachukuliwa mchanga wa jehanamu, ikamwagiwa. Saa hii pale hata kuna kitu kinamea, hata sisimizi huwezi pata. Yaani pale hakuna kitu, hata mdudu huwezi pata pale. Maajabu ya Mungu hiyo. Ukicheza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, unajua watu wanacheza na Mwenyezi Mungu kama ni mjomba wao ama babu yao. Mwenyezi Mungu sio kuchezewa. Ni Mwenyezi Mungu si wa kuchezewa. Mwenyezi Mungu ukisikia akisema kitu amekataza, wachana na naye. Kwa sababu adhabu yake hata hakuna generation ambayo imepewa muda mrefu wa kuishi kama sisi. Haki katika karne hii na ile tabia tunafanya na yale maovu iko dunia hii, tushukuru Mungu sana. Hajatuangamiza. Watu, yani yale maovu yote ilikuwa inafanywa zamani. Hakuna uovu duniani, hakuna. Watu walikuwa wanafanya kaumu Ruti, ushoga wakati ya Ruti. Si sasa hii iko tena ndio imejaa zaidi. Watu walikuwa wanaabudu masanamu. Si masanamu imejaa. So mambo yote maovu ambayo ilikuwa inafanywa zamani, hii generation inafanya hiyo maovu yote. Kwa hivyo ni saa hii ni wakati watu wanapewa wafanye toba, waweze kurudi kwa Mungu, waache mambo mabaya, at least waweze kupata nini. Soma hapo 16. 19 16.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Namtaja Mariam kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake,
Kwanza Mariamu amejitenga na jamaa zake, ameenda katika
akaenda upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Alikuwa anakaa ule amelewa na Zakaria. Na Zakaria ndio alimtengenezea nyumba nyuma ya msikiti. Na hiyo msikiti mpaka wa leo iko. Lakini watu wanajaribu kuipoteza, Mayahudi wanajaribu kupoteza ile msikiti isijulikane. Inaitwa Masjid Aqsa. Hapo Aqsa naona hapa kuna ukuta. Naona hiyo ukuta wanafanyanga namna hii kichwa. Hiyo ni ukuta wa msikiti, hiyo inaitwa Aqsa. Hiyo ndio ile msikiti Yesu alikuwa anaombea pale, hiyo ndio msikiti Suleimani alikuwa pale na Daudi. Lakini Mayahudi wanaleta picha nyingine pale juu na wanaonyeshana msikiti nyingine iko hapo juu, inaonekanaga imeshine kama gold plated hivi. Inaitwa Dome of the Rock. Sio hiyo. Hapa kuna msikiti ambayo wanataka kubomoa. Na ndio naona hiyo Masjid Aqsa ndio watu wanakatazwa kuingia ndani. Wanasemekana ati mzee ndio anafaa aingie, vijana wanakatazwa. Unaona? Hiyo ndio hiyo msikiti hiyo. Lakini imebomolewa, inakuwa na historia ya kubomolewa na wafalme. Ule mfalme mnaitaka Nebukadnezar, anaitwa Baktinasa, tunamuita Baktinasa. Alikuja 597 akabomoa. Mwingine alikuja akabomoa ni huyu Mrumi, Anaitwa Titus 70 AD. Alizingira mwezi 3 akaibomoa na akabeba watu mateka. Unaona? So kuna historia iko kubwa sana katika ile. Endelea.
Na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea mhuisha sheria yetu Jibril,
Unasikia Jibril sasa ndio amekuja sasa. Sasa Mariamu ameenda kando. Pale malaika walileta ujumbe pale 3:45. Sasa mwenye kuleta maneno ndio huyu sasa.
akajithimilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Tena yeye alikuja sasa, amekuja na sura ya binadamu. Hakuja na sura ile ya kimalaika.
Mariam akasema,
Lakini ni mweupe.
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe ikiwa namwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka nenda zako.
Mariamu alipoona huyu mwanaume anakuja kunifanyia nini huyu? Mariamu akamwambia, wewe tafadhali niondokee, tafadhali nenda zako. Nenda zako, sababu yeye hajai onana na mwanaume. Anamwambia hebu niondokee tafadhali. Mwenyezi Mungu anikinge na wewe. Na ni malaika huyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Unasikia? Ili nikupe mwana mtakatifu. Huu mwana si ati Jibrili watachukuana na Mariam walale, hapana. Ni maneno tu, kwa sababu Mungu anasema kitu kinakuwa. Ni kuambia tu chukua, akachukua mimba. Hiyo tu. Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali,
Sasa wanahojiana na malaika.
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Yeye hafanyi usherati.
Malaika akasema, Ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu,
Mungu anasema hiyo ni kitu simple.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rahma itakayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Endelea. Ndio.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampelekea katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa nimeshasahaulika kabisa.
Unasikia? Unasikia vile mambo imekuja. Sasa huyu Jibrili amekuja, amemwambia ni neno tu alitamka, Mariamu akapata mimba na akaenda pale ya kando na akaenda kuzaa. Hii sio ile mimba ati inangojea ati miezi 9. Inasemekana Mariamu alichukua mimba akaenda kando na akaenda na kazaa. Ndio akachukua ule mtoto akarudi nao. Hebu soma hapo mbele usikie vile maneno ilitokea.
Mara ikamfikia
Ilitokea maneno bado.
kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya ningekuwa nimeshasahaulika kabisa. Mara ikafikia sauti kutoka chini inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikisa kwako shina la mtende litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu. Basi ule na unywe na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yeyote akauliza habari za huyu mtoto, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu. Akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba.
Sasa Mariamu ameshazaa. Ameambiwa tingishe mtende huko hapo juu, itaangusha tende na akunywe maji. Ndio naona tende ni kitu mzuri sana. Ukiwa mwanamke anazaa, ukimpatia tende ni mzuri sana mwanamke. Wakati anazaa akiwa kwa hospitalini, ukiweza umpelekee tende na maji. Tende hiyo inasaidia sana kutengeneza tumbo ya mama pale wakati anazaa. Uchungu unapungua. Lakini watu wengi hawajui hivyo. Lakini siku hizi watu wanaanza kujua. Tende ni kitu mzuri sana. Umpelekea tende anakula, anakunywa maji, inasaidia ile uchungu wa kuzaa wa mtoto.
Inaendelea kusema, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu,
Sasa alitoka na yule mtoto sasa. Amemzaa Isa ambaye ni Yesu. Ameenda nao kwa watu yake. Na wanajua ametoka hapa hana mtoto. Imekuwa kuwaje? Sasa wanamuuliza, sikia maswali ile anaulizwa.
umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria.
Sasa wanakasirika na yeye, kwa nini wewe unatuletea mtoto na hakuna ndoa ya sheria?
Ewe dada yake Haruni,
Unasikia? Ndugu yake alikuwa anaitwa Haruni, ndugu ya Mariam.
baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Mariam akawashiria kwake yule mtoto wa muulize.
Sasa Mariam alikuwa ameambiwa na malaika, walikusumbua hawa watu, waambie waongee na mtoto. Amebeba mtoto sasa alikuwa ameambiwa na malaika, wakikuletea maneno wacha waongee na mtoto. Sikia sasa anaongea sasa akiwa mdogo kabisa, amezaliwa.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani? Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Anaongea akiwa mtoto, anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Watu wameshangaa, wale Mayahudi wameshangaa kabisa.
amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu wakati wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku nilozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndiye Isa ibn Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Unasikia? Korani iko wazi. Inasema nyinyi ndio mnaweka shaka kuhusu yeye. Hii ni maneno ambayo imekuja 1450 years ago na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amefunduliwa vile kulitokea, Mariamu alikuwa anazaliwaje, ilikuwa kuwaje, huyu mtoto baada ya kumzaa. Sasa unaona ni tofauti na kwenyu, kwa sababu nyinyi mnasema Yesu aliongea kwa miaka 12. Hapa anaongea amezaliwa. Watu wanastuka. Mtoto mdogo anaongea. Hiyo ndio ilikuwa miujiza mkubwa sana. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilikuwa.
Ni sawa.
Muujiza wa kwanza wa Yesu.
Haya, sasa nauliza hivi pia. Unaona kuna Wayahudi, kuna Wakristo na Waislamu.
Yes.
Sasa mbona Wayahudi hawaamini Yesu? Lakini sasa unapata Wakristo na Waislamu wanamwamini. Inakuwa aje? Wala waamini kama Yesu ashakuja, lakini sisi Wakristo na Waislamu tunamwamini Yesu alishakuja.
Unajua Wayahudi kwanza hapa kuna mambo matatu. Nyinyi mnamwamini Yesu, mnamuita Yesu, na hiyo sio jina lake, kwa sababu Yesu ni Kiswahili. Ni kweli Longo?
Ni Kiswahili.
Jesus ni Kizungu. Jina yake ya yule mama alimzaa na ya Aramaic alikuwa anaitwaje?
Mi wakati utafiti nimefanya, mimi najua alikuwa anamuita Yeshua, Yeshua.
Hiyo Yoshua iko wapi? Hiyo neno Yoshua iko wapi? Unajua hii maneno yote ni maneno ya kutengenezwa, ndio imetengenezwa. Wapi ushahidi ya kwamba alikuwa anaitwa Yoshua?
Ai, si una nini? Unajua unaangalia kwa history ya Wayahudi. Unaona? Lakini sasa history nimefanya, nimepata hata hawa wajaitambua hizi history za Yesu. Ati kuna mtu Mungu alimtuma anaitwa Yesu.
Kuna Wayahudi walimwamini Yesu, naamini hivyo?
Kuna wenye walimwamini lakini
Na wengine wakataa. Ilikuwa grupu mbili. Moja ilimkubali na nyingine ikakataa. Na hiyo ndio kawaida ya nabii yote. Hakuna nabii yeyote alitumwa na Mungu duniani lazima awe na opposition. Hakuna mwanabii alikubaliwa na watu 100%, hakuna. Nabii wote akitumwa duniani lazima wengine wamkubali na wengine wamkataa. Yesu grupu yake iligawanyika mara mbili. Wengine wakamkataa na wengine wakataka hata kumuua. Hivyo hivyo manabii, hata yule Yahya, si nyinyi mnamuitaka Yohana Mbatizaji, si alikatwa kichwa?
John.
Na baba yake Zakaria pia si aliuawa pia? Ni wengi manabii, Wayahudi wameua manabii wengi sana. Na ndio naona, hebu ngoja nikusaidie kwa kitabu yako. 23:37. Wameua manabii sana. Hata kwa Korani wameambiwa wameua manabii sana. Wameua manabii wengi sana. Sasa hawa wako saa hii, hawa si Mayahudi, hawa ni wazungu, wameintamari. Wengi wao wameintamari na wazungu kule Europe kwa sababu wamekaa Europe huko wamezaa. Wale unaona hapa si wale original. Wale original unaona hawa wanatokufia. Ile tokufia nyeusi. Sasa hawa ndio hata wasikizani na hawa wengine. Wanasema nyinyi ni wazungu, wanaambia hawa wengine nyinyi ni wazungu. Sisi ndio kabisa wenyewe. Hawaelewani. Sababu hawa walikuja wakachukua mila nyingine na wao wakachukua mila nyingine. Kwa sababu kwanza hakuna maombi ya namna hii. Kuna maombi ya namna hii ya kugonga kichwa. Hata Mkristo haombi hivyo, hata Muislamu haombi hivyo. Hata baniani yule naomba ng'ombe, sijaiona kiomba hivyo. Maombi gani ilitoka wapi? Hii ni mambo wamejitengenezea. Hii ni mambo yao kujitengenezea. Waliacha ile desturi ile ya manabii waliacha.
Okay, sasa nao mbona sasa ukienda huko hivyo wanasema hakuna mambo na Ukristo huko ama mambo hiyo na kuhusiana na Yesu.
Hawa ukienda huko wanakuwa na shida na nyinyi. Sio unaangalia kwa mtandao. Shida sana ni nyinyi. Wanasemaga nyinyi mnaabudu mtoto yao. Si wanasemaga hivyo? Wanasemaga kwa mtandao. Wanasema nyinyi hamwabudu Mungu wa kweli. Wanasema sisi Wayahudi tunaabudu Mungu moja, lakini nyinyi mnaabudu mtoto wetu na Mungu mwingine na mwingine. Naona bado wanakuwa na shida. Wanasema Waislamu tunajua wanaabudu kama sisi Mungu moja, lakini nyinyi wanasema nyinyi mnaabudu mwingine. Hiyo ni vitu iko wazi kwa mitandao iko.
Sasa wale Wayahudi wenye waliamini Yesu unamaanisha walikuja wakakuwa Waislamu?
Si hata kwani Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu? Kwani Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa Muislamu?
Hayo
Kwani Yesu alikuwa Muislamu? Kwani alikuwa dini gani? Wewe hebu tuambie alikuwa dini gani? Na alikuwa anaingia kanisa gani?
alikuwa
Nataka uniambie Yesu alikuwa dini gani? Na kama alikuwa ni Mkristo alikuwa anaingia kanisa gani Yerusalemu?
Yesu alikuwa ni Kristo na alikuwa anaenda sinagogi ama hekaluni
Na sinagogi ni msikiti, hekalu ni msikiti.
ya Wayahudi. Ni unajua sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kwani sasa Wayahudi wakijenga msikiti wanakuwa nini?
Wayahudi si kabila.
Hiyo hawa ni makabila tu, kama Kikuyu, kama Masai, kama European, ni makabila tu.
Sasa si walikuwa Waislamu, ingefaa itwe msikiti ya Waislamu.
Misikiti yana ilikuwa mingi, sio hiyo ya Wayahudi peke yake.
Si walikuwa Muislamu.
Kwani misikiti ni hiyo ya Wayahudi peke yake? 6:9 Matendo, sikia. Misikiti ilikuwa mingi. Wewe unafikiri msikiti ni ile imeandikwa hata msikiti wa Wayahudi? Kila kabila walikuwa na msikiti yao. 6:9 Matendo, hiyo wakati ya Paulo, sikia. Namna gani bwana?
6:9 Matendo ya Mitume inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Unasikia hiyo ni kabila ilikuwa inaitwa Mahuru, walikuwa na msikiti yao. Unasikia? Hiyo ni moja,
na la Wakirene
Kuna Wakirene walikuwa na msikiti yao.
na Waiskandaria na la watu wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Iskandaria walikuwa na msikiti yao. Na Kilikia walikuwa na msikiti yao. Na Asia. Unasikia? Msikiti ilikuwa inaenda na makabila. Sasa Mayahudi naitwa Mayahudi. Na mimi sikuwa, wewe uliandika Biblia.
Hapana.
Mimi nimeandika. Korani mimi nimeandika. Wewe umeandika. Sisi tumezaliwa tumezipata hapa duniani. Sasa hii Biblia mimi sikuandika. Hebu soma 4:14 Luka. Uniambie kama mimi ndio niandika hiyo maneno. Kwa sababu mimi naona nataka kuruka.
Usiruke kitu, hii mambo ya kutoroka maneno ukweli hata mufiche, hata ufiche. Yesu anasema mtakachoficha itawekwa wazi kwa ndani hadharani, mnaiona. Ile kitu najaribu kuficha. 4:14 kitabu cha Luka.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Ndio. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi.
akitukuzwa na watu wote.
Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Kumbe desturi ya Yesu ni kwenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sikia Sabato.
Sawa, ni siku ya Sabato.
Sawa.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wamepewa Sabato. Hiyo ni kweli kabisa, Wayahudi walikuwa wamepewa Sabato. Hiyo siku ya Sabato walikuwa wanaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini? Fungua hapo nyuma ya Biblia, mimi sitaki niseme.
Si ni msikiti ya Wayahudi.
Ngoja tusome. Wewe hukuandika Biblia. Ili andikwa 1952, hata ulikuwa hujazaliwa, hata mimi nilikuwa sijazaliwa.
Sinagogi ni msikiti wa Yahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sasa wewe unajua wewe
Na mimi sikuchanganyi. Nini naangalia vitabu kile imeandikwa. Wayahudi walijenga nini?
sasa umesema sinagogi ni mingi, si angekuwa space, angekuwa tu
Na kuuliza hivi, kulingana na maandiko Wayahudi walijenga nini?
sinagogi.
Sinagogi ni nini?
So wamesema kulingana na hapo, wamesema ni msikiti wa Wayahudi.
Ukiona Myahudi hapa Kenya, sawa, anatoka hapa anaenda ndani ya kanisa kuabudu huko, utamuita nani? Ukiona Myahudi hapa Kenya amekuja ameenda maombi yake kanisani, utamuita nani?
Mkristo.
Yeah?
Mkristo.
Mkristo, eh? Ukiona Myahudi amekuja Kenya ameenda msikitini, utamuita nani?
Muislamu.
Na huyu Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe dini yake ni gani?
Msikiti wa Yahudi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa niulize swali lingine moja.
Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru. Unajua mimi nashukuru. Na mimi siwezi kulazimisha kwa sababu kitabu si kuandika, kitabu kiko hapa, imesema wazi, sio mimi nimeandika. Na sasa ukicheza, mimi kesho nitakuja na Bible Dictionary. Najua Bible Dictionary. Niko naye, usikie sinagogi ni nini. Niko naye iko hivi nakaa hivi kubwa. Eh?
Swali lingine.
Haya, ametoroka huko amesema niwachane na hiyo. Haya, nimewacha. Twende kwingine.
Sasa mimi nataka uniambie usiguze Biblia. Sitaki uguze Biblia.
Oh, nisiguse Biblia. Amesema anauliza swali lakini nisiguse Biblia. Haya, nimewacha. Haya, uliza hiyo swali. Nione kama nitaweza. Kama sitaweza nitakwambia siwezi.
Ni nataka Mwalimu Muhammad alikuwa prophesied, alitabiriwa katika Quran na atakuja na zile vitu afanye idhibitishe kwamba yeye ni nabii wa ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Korani 61:6 Korani. Muhammad mambo yake ni makubwa sana, ambaye huyu nabii Muhammad mnakataa. Siku ya kiyama mtalia sana mkimtafuta.
Oya, naomba na swali lakini.
Ha?
Na swali. Hapo hapo kabla mjatoka kwa hiyo mjadala mwenyewe.
Wewe ngoja tumalize. Tunataka mtu mmoja anamaliza, akishamaliza mambo yake tunaita mwingine. Kwa hivyo mpe nafasi. Wacha amalize. Wewe ngojea tu.
61:6, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Aha.
Na wakumbusha aliposema Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad Muhammad.
Aha. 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 Au. Aha.
Na maana ya majina mawili haya ni moja, maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh. Aha. Haya, haya. Haya, umesikia maneno? Maneno ndio hayo.
Ni hiyo tu moja peke yake.
Ingine iko kwa hadithi za Mtume. Mengi, maneno mengi.
Okay. Ni sawa.
Umetosheka?
Nimetosheka.
Haya. Haya, weke basi, pumzika, sikiza maneno. Mimi yangu nitauliza.
Sasa nauliza hivi, je, Waislamu wanapokufa wako na tumaini la kufufuka tena?
Yeah.
Na je, watafufuliwa na nani?
Utafufuliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Wapi kwa Korani?
Haya, 39 68
Suratu Zumar.
Suratu Zumar. Ukiuliza maswali ya Qur'an nasikia vizuri sana.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikia raha. Sasa hii inaongea kuhusu siku ya Kiyama. What will happen in the day of judgment?
Na litapigwa baragumu atoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Ila
Kwanza tulia kidogo mwalimu. Kwanza itapigwa baragumu. Hii baragumu inasema katika historia ya Kiislamu tunaambiwa yule malaika yule ameshika hiyo baragumu ya siku ya Kiyama ya kupiga ndio watu wafe na kila kitu kianze, ameishikilia tangu alipoumbwa. Na hiyo baragumu inasemekana hiyo sauti ni sauti inaua kila kitu iko duniani na kiliko huko juu, ile sauti. Kama radi yenyewe, radi hii ya mvua, watu wanastukaga radi peke yake. Sasa ile sasa akipiga baragumu kutakuwaje? Haya, maliza andiko tu.
anaendelea kusema Mwenyezi Mungu ardhini ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Tena litapigwa mara nyingine, na hapo watafufuka wote wawe wanatazamana nini litatokea.
Itapigwa baragumu mara ya pili. Baragumu inapigwa mara ya pili, kila mtu atoka kaburini yake. Anasimama kaburini mwake.
Hata mpaka sisi Wakristo pia
Zote sote sote, mtu yote duniani.
Haya, sasa nauliza hivi, kwa mujibu wa Korani, Korani 10:102,
102. Haya. Korani.
Anasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Soma Korani 10:102.
Basi wanangojea jingine
Ngoja nikushikie mic. Endelea, endelea.
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Aha. Aha.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Aha.
Kisha tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini namna hivi. Hii ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini. Niendelee
nani huyo atakayewaokoa?
Mwenyezi Mungu ndiye anaokoa hawa.
Haya, sasa ukisoma hapo unaona Muhammad anasema, hebu nisomee hiyo pia hiyo Korani 46:9.
Haya, soma. Sijui nitakavyofanywa, ndio hiyo. Enda huko. Si ni hiyo maswali yenu, hakuna ingine utauliza. Musabato hawezi kuja hapa aulize swali lingine. Atauliza Korani 100, 102, alafu atakuja auliza 46:9, atakuja aulize 479. These are your questions. Na mumeanza kuuliza miaka ilikwisha huko, mkajibiwa na bado hamjatoseka mpaka leo.
na 297.
Na 297. Hiyo ndio maswali yao. They don't have another question. Hawana ingine msabato. Kwisha hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkurehemu.
Unaona hata wanacheka. Wala wengine sema rongo, si unaona wanacheka pale chini wamekaa chini.
Wanajua.
Wanajua. They have only 4 questions.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio. Aha.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Aha. Haya.
Haya, sasa hapo kama Muhammad mwenyewe hajui venye atafanywa, je, wafuasi wake watafanywa namna gani? Hebu nataka unisomee kwa ile Biblia.
Ngoja kwa tumalize maswali ya Korani. Sasa huwezi kusoma tu na ukimbie.
Oh, sikimbii.
Maana hiyo aya inamaanisha nini?
Sasa Muhammad anawahurumia wafuasi wake wanaomfuata.
Siana anahurumia. Muhammad alikuwa anaongea na Makureshi, wanamsumbua, Anawaambia ngoja kidogo, tukirudi nyuma, hii ni kitu iko wazi tu kwa Korani.
Hapo kuna wana
Akawaambia nyinyi, mimi sijui vile nyinyi Mungu atawafanya. Unajua hawa na mimi sijui, na mimi ni destiny yangu.
Na yeye
Unasikia? Kwa sababu wewe unajua destiny yako. Wewe unajua kile utafanywa nini kwa Mungu?
mimi si sasa, wache kwanza mimi ni
Unajua? Nakuuliza wewe personally, unajua Mungu atakufanya nini baadaye?
najua
Unajua unaenda wapi? Unaenda motoni ama peponi?
kama mimi ni wa matendo mema, kwa sababu nitakujibu kwa Biblia.
Nakuuliza hivi, hata si mambo ya kukimbia kwa Biblia. Nauliza wewe ukikufa hapa saa hii, unaamini ya kwamba utaenda peponi ama unaenda motoni?
Naenda peponi.
Unaenda peponi kwa garanti gani? Na kiama akijasimama.
Sitakujibu kwa mujibu. Sitakujibu kwa mujibu.
Mungu umeweka mambo yako imewekwa na ratili na Mwenyezi Mungu.
Si sasa nakupeleka kwa Biblia, nitakujibu kwa mujibu wa Biblia mimi mwenyewe.
Sasa shida yako ni nini sasa katika hiyo aya?
Hapo wafu mwalimu, na ndio kwa ufupi ndio nakuuliza hapo.
Sasa hapo Muhammad Waislamu ndio wanamfuata na hajui venye atafanywa.
Muhammad anajua ile kitu anafanywa. Muhammad anasema hapo chini, ila ni ufunulio ulifunuliwa kwa hivyo Muhammad hawezi kuambia wale watu anaongea nao anajua kitu na hali Mwenyezi Mungu hajamfunulia. Anaweza sema? Wewe unaweza ambia watu kitu hapa na hujapewa habari.
Hebu arudie hiyo haya.
Rudia.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Malizia.
Sifuati ila iliyofunuliwa kwangu.
Sifuati mimi Muhammad mpaka maneno nifunuliwe na Mungu. Sasa alifunuliwa nini? Baada hii ni wewe unasoma haya moja peke yake. Sasa ngoja kidogo.
Sisomi haya moja.
Sasa Muhammad aliwaambia wale watu mimi sijui, akangojea ufunuo. Ufunuo ulikuja akasema namna gani? 40 40 Qur'an. Ndio hiyo ufunuo. Sasa amefunuliwa.
40 40 Qur'an.
Nasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Sasa ameambiwa waambie afanyaye ubaya hata lipo ile ubaya na ubaya yake,
na afanyaye wema
Na afanyaye wema sasa, sikia sasa.
akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Tikiti sasa ninakatwa sasa kwenda peponi,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Atafanyaje? Unasikia sasa baada ya kufunuliwa?
Aha, nimesikia.
Ameshafunuliwa tayari. Tena sio hiyo peke yake, 43:68. Amefunuliwa mambo mazuri.
Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu ndio peke yao wanaenda
Yaani mtume nabii akosa kufunuliwa? Ah, hii.
Waislamu peke yao.
peke yao.
Hiyo ni hiyo ina wazi.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sikia ile maneno tunaitwa. Mungu anatuita na maneno gani? Enyi waja wangu mlio wazuri. Anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Tena hashati yao walikuwa ni Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtaruzukiwa, mtafurahishwa humo.
Ingieni bustanini. Kwa hivyo sisi hatuna shaka. Sisi tukitoka duniani kama nilifanya mambo mema nina garantii kwa kuingia janna.
Sasa wacha nijibu hiyo yenu. Nataka unifungulie Wathesalonike wa kwanza 4
Ngapi? Ile ya kukutana na Yesu kwa mawingu huko.
4
Haya, toa hiyo ya mawingu kama ni hiyo natoa. Tuna haya 16.
16
Ndio hiyo hiyo tu.
Wathesalonike wangapi?
Wathesalonike ngapi? Wa pili wa kwanza.
wa kwanza
Ngapi?
Wa kwanza 4.
4:16.
Yaani ungesoma barua kwa Wathesalonike, barua ile Paulo alikuwa anaandikia Wathesalonike.
Barua ya Paulo kwa Wathesalonike.
Hii ni barua Paulo anaandikia Wathesalonike, anawaambiaje Paulo?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai.
Aha.
Hapo. Sasa unaona hapo inasema ile siku ya kiyama sasa yenye mnangojea ninyi, mwenye pia mimi nangojea, watakaofufuliwa peke yao ni walioamini katika nani? Hapo inasema aje? Anasema kina nani?
Kristo.
Kuna Muislamu hapo?
Haya, huyo maneno yamesemwa na nani?
Hii maneno ni ufunuo,
Ngoja, ni nani akasema maneno haya?
ni Mungu mwenyewe akaonesha mtumishi wake.
Nani? Kwani Paulo ni mtumishi wa Mungu?
Yaani mtumishi na ni mfuasi wa Mungu.
Paulo ni mtumishi wa Mungu?
Hakika kabisa.
Una hakika? Wakorintho wa pili 12:7.
Wewe huko
Wewe unaenda kwingine, wewe ukigusa huko sasa utakuwa fire.
huwezi achana na habari za zenyewe.
Wewe unaenda kwa moto. Wewe jiingize tu kwa moto, shauri yako.
12:7 Wakorintho wa pili. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Aha. Ndiyo. Nani? Paulo ni mjumbe wa nani?
Haya, hapo wacha nielezee sasa hapo. Komea hapo. Simama sasa hapo nieleze mimi.
Haya, eleza.
Hii ni ile wakati Paulo mwenyewe alikuwa anaitwa Sauli mtesi.
Hapo haijaandikwa hii maneno, angalia, usinielezee, nataka unielezee na maandiko.
Subiri wewe. Na
Ukinielezea maneno ya mdomo utanishinda. Nataka hiyo maneno unasema, ukinielezea kwa mdomo utanishinda kabisa.
kushindwa. Hakuna kushindwa.
Sasa ile kitu iliyoko nielezee na kitabu.
Hapo
Leta andiko.
Andiko isomwe, leta hiyo andiko isomwe.
wacha kwanza nieleze.
Ueleze kwa andiko.
Wacha nikueleze.
Si maneno ya story.
Sio story.
Nikueleze.
Hapa hakuna story za jaba.
Mwimba mwenye Paulo anasema ni ile wakati alikutana na Yesu mwenyewe, macho yake ukapata amepata nini?
Maandiko yako wapi?
Hiyo maandiko iko wapi?
Ni mazuri. Maandiko ya maneno hayo kusupport.
Iko wapi hiyo maneno? Hapa tulisema hakuna maneno ya porojo. Story ya jaba hapa.
Hii si porojo bwana.
Lete andiko tusome.
Sio za jaba hizo. Ili zisiwe story za jaba, leta maandiko.
Hii si porojo bwana.
Lete andiko lete.
Porojo.
Thibitisho ni
Thibitisha watu waelewe. Hao watu wanakuja hapa ukaa chini bure. Wanataka wakitoka hapa nyumbani wakienda na faida. Kwa hivyo siwadanganye.
Story hawa wanataka maandiko.
Sorry hapana.
Haya, nieleze sijui nieleze.
Hata mimi nikipiga story unikataze.
Hapo sasa mimi nieleze.
Mimi sikuelezi kwa sababu tunaeleza nini na Biblia imeeleza. Rudia andiko.
Ni Kiswahili hiki.
Ni Kiswahili hiki. Kwani wewe si Mswahili? Wewe ni Mkenya. Tunaongea Kiswahili.
12. Hii hujai kuiona hii mheshimiwa.
12:7.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Ndio.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani,
Ni mimi nimesema ama ni Biblia imesema?
Aya, teremka.
Teremuka chini.
ili anipige
Kwanza shetani anafanyaje? Haya, endelea.
nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi.
Teremka.
Niendelee.
Endelea, endelea, endelea bwana.
Uendelee mpaka wapi? Si tumeshamaliza.
Endelea.
Mpaka wapi?
Aendelee.
Sema mpaka ngapi? Si hatuseme tu ati mpaka mwisho. Hatuwezi kwenda hivyo. Hiyo biashara hatuwezi fanya. Wacha nichukue swali lingine.
Maliza bwana.
Haya, hapana.
Maliza bwana.
Hapana, mimi nachukua swali lingine.
Maliza, endelea.
Bwana, mimi nataka mtu ambaye ako na swali mwingine.
Wewe mwinjilisti nilikuwa
Hiyo mchezo nilikwambia hiyo mchezo tulisema kweli tumebadilisha siku hiyo.
lakini maandiko mwinjilisti waonaga maandiko ndio shida, story nyingi tu.
Sorry. Hizi mambo ile mnaambiaga watu unawadanganya danganya, hapana. Hapa hakuna kudanganyana. Mimi ni ukiniona mimi niko na makosa nadanganya, niambie Kariuki nadanganya. Hiyo si kweli. Na nitakubali. Unaitwa nani baba?
Mi kwa majina naitwa Mark.
Mark. Mark, karibu sana Mark. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Msapere. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi?
Mi nina swali la kidogo.
Uliza tu.
Swali langu ni hivi, mi ni Mkristo lakini hii mambo na msalaba ilianzishwa na wakina Paulo ama wakina nani?
Yes.
Hiyo ndio swali.
Masala ya msalaba mimi sijui nani alianzisha. Hakuna haja nikudanganye nikwambie nani alianzisha. Sijui. Labda mchungaji anaweza kukuambia, kama kuna mchungaji anaweza kukuambia nani alianzisha. Mimi sijui. Sijui nani akaanzisha. Sijui.
Haya, asante. Kama hakuna jibu ni asante sana.
Umesoseka na maswali? Ulikuwa unataka kujua hiyo?
Ni hivyo tu.
Sasa hiyo utauliza mchungaji, naona ni mzuri.
Nilikuwa nataka tu kujua hiyo peke yake.
Sababu mchungaji atakueleza vizuri msalaba ilitoka wapi. Kwa hivyo siwezi jua zaidi kwa sababu nyinyi ndio mnavaa kwa shingo. Nyinyi ndio mnaelewa. Mimi ukiniuliza kwa nini kuna nyota na msikiti pale nitakueleza.
Sisi tuna
Kama hiyo nitakueleza. Lakini ukiniuliza mambo ya msalaba sasa mimi nitakwambiaje?
Kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa sababu wengine wanasema ati ni kifo cha Yesu aliwekwa msalabani, kitu kama hizo, mambo kama hayo. Na mimi nikuulize moja. Si hata wewe umeniuliza moja. Ama unataka nikuulize?
Niulize tu.
Kwa nini usiwe Muislamu twende msikitini?
Lakini ile
Kwa nini usiwe kuwa Muislamu na Uislamu ndio dini ya watu wote?
sijakuwa tayari, lakini hivi karibuni nitaingia Uislamu.
Hivi karibuni taingia eh? Sema inshallah.
Inshallah.
Sisi hatusemai kama nyinyi. Hata kesho mimi naenda kununua gari na hujasema Mungu akipenda. Sisi tunasemaga Mungu akipenda, ndio kusema inshallah. Yaani nataka kwenda Mombasa, inshallah Mungu akipenda. Unaweza kusema unaenda Mombasa na usie?
Siende.
Na usiende. Si ndivyo? Haya.
Asante.
Sawa. Mwalimu, uko sawa ama?
Swali yangu nauliza, naitwa Musyoki.
Unaitwaje kakangu? Unaitwaje kwanza? Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Na mimi naitwa Peter Musyoki Mbebe.
Sio ehe. Na mimi ni Muislamu. Sindikiza kwanza mimi nijitambulishe vizuri. Nijitambulishe vizuri. Kwanza asalamu alaikum.
Salamu. Salamu Muislamu.
Ungesema wa alaikum salam.
Haya, waalaikum.
Kwani kule kwenyu mnasalimiana na yaani nyinyi kwa mfano Wakristo wawili mkikutana, mnasalimiana namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mlitoa wapi? Imeandikwa wapi, kwa kitabu gani?
Ati imeandikwa wapi? Kwa sababu sisi tunamsifu.
Lakini ati kuna pahali imeandikwa.
Hakuna mahali imeandikwa, lakini
Kwa hivyo ni salamu za mtaani.
si salamu za mtaani. Ni kwa
Sikia yetu 15 15 Korani, sikia zetu. Hiyo lazima mjifundishe hizi vitu. Hiyo salamu ziko kwa Biblia na mimi najua baka hujaifundishwa na pastor baka wa leo. Wewe unajua hivyo? Ziko.
Kufundisha aje?
Nitakuonyesha za salamu. Salamu kwa sisi tunasalimiana kwanza. Wewe salimiana kwanza.
Haya.
15.
10 10.
10 10 Korani.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Ibada yao humo itakuwa kusema subhanallahumma, utakatifu ni wako, Mwenyezi Mungu, na maamkiano yao humo ni kusema salamu alaykum.
Aha. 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 Alaikum. Unasikia hiyo yote iko kwa vitabu?
Nasikia, nasikia.
Iko kwa vitabu.
Nasikia.
Muislamu akisikia tena nikutakia mtu amani. Nikwambia asalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja naye. Na wewe unaniambia wa alaikum salam, hata wewe iwe na wewe pia. Na hivyo ndivyo Yesu alikuwa anasalimiana kwa Biblia. Umeshaiona hiyo andiko?
Sijaona.
Hujaiona? Haya, 20:19 Mathayo, Yohana.
Sasa umenielekeza mahali sitaki huko.
Na nitakuja, ni salamu tu, ni salamu tu.
Mimi nataka kuuliza swali yangu niende.
Swali lako nitakuchukua. Ni hiyo tu, ni salamu tu nakusaidia naye. Salamu tu.
Tunasalimiana tu.
Usaidike at least ukutana na watu unawasalimia vile Yesu alikuwa anasalimia watu.
Haya, sawa.
20:19 Yohana. Yohana 20 inasemaje?
20:19 Yohana Mtakatifu. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao,
Jioni kama saa hii. Amekuja Yesu, ameingia, amekuta watu wamekaa, wanafunzi, akawaambiaje?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Assalam alaikum. Peace be upon you. Nasikia salamu za Yesu. Hii Bwana asifiwe siku ulitoa. Hiyo enda tupa.
Na mimi nimekwambia hivi, unielewe vizuri.
Haya, hiyo tumeacha. Haya, tukuje kwa swali sasa.
Hiyo ninakwambia ni yetu, tunamsifu.
Oh, hii ni yenyu ya mtaani.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi
Hiyo ni
Oh, ni mtaani hiyo.
tunamsifu. Ni yetu wa Kristo tunamsifu yani.
hiyo sisi, kumbe ni si salamu. Lakini haiko kwa maandiko.
Yuko kwa maandiko ni ya Kristo tumsifu.
Amesema vizuri, amesema hiyo iko kwa maandiko.
Yeah.
Nimekubaliana na wewe.
Nataka unielewe.
Swali lako ni gani? Swali lako ni gani?
Swali yangu ni hii. Mwenyezi Mungu aliandika vitabu ngapi na aliandikia watu wangapi? Kulingana na amri zake dunia.
Mwenyezi Mungu kulingana na sisi Waislamu tunajua ameteremsha vitabu nne peke yake. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu cha kwanza aliyopewa Musa, kinaitwa Torati ama Tora. Kitabu cha pili kilikuja ni Zaburi ya Daudi. Kitabu cha tatu ni Injili ya Bwana Yesu. Kitabu cha nne ni Korani. Hiyo tunaamini, tena tunaamini hizo vitabu zote nne. Waislamu wote duniani wanaamini hizo vitabu nne.
Haya, hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Haya, ya pili.
Umeridhika hapo? Mimi sitaki kukusukuma.
Ya pili kuna kitu nimesikia kuuliza hapa.
Unasema nikusukuma. Haya.
Kwa nini tunamfuata Yesu Kristo? Ambapo si tunaelewa kwamba tunamfuata aliyotufundisha mpaka wa leo, hata kisasi ambaye kijasaliwa tunaiona. Swali yangu si
Naona ni jamaa mzuri huyu. Naona ni mtu mzuri. Tuendelee sasa.
naona tutakaa nini? Sasa mimi naona tutakaa sana, wacha nije kesho niulize maswali.
Kwa nini nakuja? Si uko na time?
Maana tutaenda sana na mimi niko sina time. Sina time lakini
Wewe uko stage sasa unatoroka. Sasa umekuja kuuliza swali, tumekupatia kiwanja iko wazi.
mimi nimekuuliza aje? Nimekuuliza aje? Sisi wa Kristo manake kwa saa hii tunaona kila upande unafuta na kwake. Si unaona? Nyi Waislamu mnafuta kwa kwenu na Wakristo wanafuta na kwenu. Kila mtu anatafuta wafuasi, si ni kweli? Si kama sasa hii unatafuta wafuasi, naye Mkristo anatafuta wafuasi, si unaona? Kama vile kama ilivyo kawaida, si ni kweli?
Mimi sitakuja kutafuta wafuasi.
Si ni kweli?
Mimi nimekuja kuletea watu habari njema ya Mungu.
Umekuja, hujakuja kutafuta nini?
Nataka watu wapate, watu wajue ukweli.
Nimesikia ukiambia watu badilika tuende msikitini. Utabadilisha aje Mkristo aende?
Si hata wewe ni mtu wa msikitini ukataa, umekataa.
Hapana, mimi si wa msikitini.
Wewe umekataa kwenda msikitini.
Hapana.
Kwani Yesu alikuwa anaenda wapi? Yesu alikuwa anaendaka wapi?
Yesu alikuwa anaenda hekaluni, hajaenda msikitini.
Una hakika?
Ni uhakika.
So, Biblia unaiamini? Biblia unaamini?
Biblia naamini, lakini sina wakati wa kusoma Biblia.
Tusome. Unaona sasa?
Sina wakati wa kusoma Biblia.
Yaani anajua kule naenda, anajua hapo hapo nikiingia, hapo nimekwama.
Haya, wacha nikuulize.
Hebu niambie kitu ambaye
Wacha nikuulize, msikiti ni nini?
Msikiti ni nyumba ya ibada.
Ni nyumba ya ibada.
Ambayo manabii wote walikuwa wanaingia msikitini.
Na basi umeanguka, manake Yesu Kristo hajatufunza kwamba nyumba ndio nini. Ametufundisha ya kuwa hekalu ni nyumba yako ambaye ni roho. Hivyo ndio tumefunzwa, tujafunzwa ati nyumba, tumefunzwa hekalu ni nyumba yako ambaye ni roho yako.
Umefundishwa ngoja taratibu. Nauliza hivi. Okay, hakuna shida. Sasa hekalu ni nyumba yako, sio?
Ni nyumba yangu.
Imeandikwa wapi kwa Biblia? Imeandikwa wapi?
Sina muda hii.
Hekalu ni nyumba yangu.
Ni nyumba yangu.
Imeandikwa wapi?
Sasa siwezi nikakumbuka sasa.
Umesahau.
Nitakuletea hiyo maandiko kesho.
Nikusaidie.
Hapana, usinisaidie.
Ngoja nikusaidie.
Nisaidie basi.
Nikusaidie.
Nisaidie.
11 11:1 Ufunuo.
11:1 Ufunuo.
Haya kufundisha.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Sikia hii ni Ufunuo wa Yohana 11:1.
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo,
Mmoja akaniambia, Hekalu watu wanafanyaje?
Hekalu ni nyumba ya Mungu.
Wanafanyaje watu huko ndani?
Na hao wasujuduo humo.
Hebu sujudu nani? Unajua mimi mguu yangu siwezi. Naomba usome andiko na usujudu.
Na hao wasujuduo humo. Hii ndio kusujudu.
Kusujudu ndio hiyo.
Nakuelewa.
Kwa hivyo hekalu ya Mungu, hekalu ya Mungu, watu wanafanyaje? Watu wanafanyaje? Katika hekalu ya Mungu watu wanafanyaje?
Swali nakuuliza aje? Nikuuliza swali. Nakuuliza aje wakati umeinama, Umefanya nini?
Sijainama, nimesujudu.
Umesujudu. Alafu Hiyo ni kumaanisha nini?
Wacha nimuulize Yesu. Inamaanisha hivi.
Nielewe.
Haya.
Nielewe.
Haya, ako sawa huyu.
Ni kumaanisha
Anasema ni anauliza hii kuinama huwa ameinama ndio kufanya nini?
Kumaanisha nini?
4:10. Tuulize Yesu.
Mathayo mtakatifu.
Tumuulize Yesu. Naona wewe utaenda msikitini hivi karibuni.
Hapana, siwezi enda. Siwezi enda.
Wengi walikuwa wanasema hivyo hivyo kama wewe. Ndipo Yesu alipomwambia.
Msikize Yesu sasa. Huyo Yesu unasema unampenda. Si unasema unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Ngoja kidogo, nataka tuelewane kwanza kabla sijasoma hiyo andiko. Tuelewane mambo mangapi? Mawili. Kwanza nimuulize Yesu kwanza atuguide sisi. Ndio tukisoma maneno yake tuone yule atakataa. Ni wewe utakataa ama ni mimi, si ndio? Si ni sawa?
Asome.
7:21 kwanza Mathayo. Alafu turudi hapo.
7:21 Mathayo kwenye kuandika.
Dakika 5. Sawa sawa.
Swali ya mwisho na hao wazee nitawatoa hapo.
Inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
24 24 24.
24. Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Yesu anasema ukisikia maneno yake
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ukifuata maneno ya Yesu unakuwa mtu mwenye akili. 26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kwa hivyo Yesu ametupa guideline ya mambo mangapi? Mawili. Ukisikia maneno yake vile anasema unakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Ukikataa unakuwa pumba? Unakuwa nani?
Ni kweli.
Sasa unataka akili ama pumbavu?
Si mimi nataka akili.
Haya, wacha tuone mwenye akili, rudi pale 4:10.
4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Kwanza amemfukuza Shetani, amemwambiaje?
kwa maana imeandikwa,
Imeandikwa, ni kitu iliandikwa tangu zamani.
msujudie, msujudie Bwana Mungu wako.
Haya, sujudu. Simama mwalimu. Kumbe Yesu alimwambia Shetani, nenda zako, maana imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani?
Sasa hapo naona umenichenga, manake haijaandikwa namna hiyo.
Kwani wewe kusujudu ni kufanya nini?
Yesu aliambia Shetani wakati amejaribiwa na shetani, hapo ni
Ngoja kidogo. Ngoja nakuuliza swali. Swali ndogo tu.
anafukuza shetani kwanza.
Ngoja kidogo.
Ni wapi alikuwa anafukuza shetani?
Naona usikimbie mbio. Neno kusujudu inamaanisha nini?
Kuheshimu. Kwa heshima.
Kuheshimu. Kwa maneno yako. Si ya Biblia.
Si ya
Nyakati wa pili 7:3. Sikia sasa neno maana ya kusujudu ni nini? Kama hujui unasema hujui, tunaendelea. Haya. Nyakati wa pili 7:3.
7:3. Nyakati wa pili ninasema kwenye kuandika.
Inasemaje?
Wakatazama na wana wa Israeli wote.
Sasa hawa ni Waisraeli wote wakiwa wamekusanywa pamoja. Wako pamoja Waisraeli kama vile tuko hapa pamoja. Wako pamoja wote,
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Ule moto
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi
Endelea mwalimu. Hata nchi sakafuni. Nchi ni wapi? Nchi ni wapi? Tukiwa hapa nchi ni wapi?
Nchi si ni chini.
Wana wa Israeli wakasujudu mpaka hii nchi ni wapi?
Sakafuni.
Kumbe wana wa Israeli waliweka uso wao wapi? Hawezi akasema kwa sababu ameshakorogeka hiyo, hata wanaona si kweli.
Hapana, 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 hapana.
Kwa hivyo wewe kwa sababu hutaki maneno ya Biblia unasema si kweli, na Yesu amesema ukisikia maneno yake ukubali, unakuwa mwenye akili.
Hiyo.
Sasa umekataa, unakuwa nani?
Mtu.
Mimi si mvumbavu.
Wewe umekuwa pumbavu kwa sababu Yesu amesema ukisikia yale maneno anasema.
Lakini kuna swali umekuja hapo nilikuwa nataka kuuliza.
Yaani huyu
Wakati mgani Yesu alikuwa anafukuza shetani? Ni wakati mgani?
Si Biblia ndio imetuambia hapo.
Haya, soma basi.
Alikuwa anajaribiwa.
Alikuwa anajaribiwa. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Sikiza vile Biblia inasema, soma tena mwalimu.
Eh?
Azia moja. Azia moja.
Mathayo 4:1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Eh?
Endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Eh?
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba haya mawe yawe mikate.
Eh? Eh?
Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Eh?
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Eh? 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 Eh?
Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
Anarudi pale pale tu Yesu. Imeandikwa.
Eh?
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Alafu eh?
Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Eh? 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 Mm?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Eh? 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 Eh?
Umwabudu
umwabudu yeye
Peke yake.
yeye peke yake.
peke
Eh?
Kwa hivyo anayefaa kusujudiwa ni nani?
yake.
Eh?
Anayefaa kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Kwa hivyo wewe unafaa kumsujudia nani?
Eh? Mungu peke yake si
Tangu uzaliwe umeshawahi kusujudu?
na ni mimi.
Eh.
Eh?
Hebu sujudu hapa tuone.
Mimi na sujudu kwa kupiga magoti, si ati ni kwa kuinama.
Wapi imeandikwa upige magoti?
Kuinama.
Wapi imeandikwa?
Eh?
Wapi imeandikwa? Maandiko ndio tunataka.
Plus Yesu aku nini aliinama tu na kuomba.
Hakusujudu?
Ah, hakusujudu wapi? Aliinama na kuomba.
Eh?
Aliinama na kuomba.
Hiyo ulitoa wapi?
Eh?
Ulitoa wapi?
Kwani
Inapatikana andiko gani?
Sisi tumesoma hapo Waisraeli wote walisujudu.
wacha nitakuja kesho.
Ah, hoja takuja kesho. Haya basi, haya.
Sijashinda.
Haya kesho, kesho.